Ukosefu wa chakula katika maeneo kame ya kaunti ya Pokot Magharibi umechangia ongezeko la visa vya utapiamlo miongoni mwa watoto walio chini ya umri wa miaka 5. Kulingana na takwimu za Wizara ya Afya za mwaka 2022, kaunti ya Pokot Magharibi ndiyo inayoongozwa kwa visa vingi zaidi vya utapiamlo kwa asilimia 35.1.
Serikali ya kaunti ya Pokot Magharibi inashirikiana na shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia masuala ya watoto UNICEF kukabiliana na tatizo la utapiamlo. Mnamo mwaka 2022, shirika la UNICEF lilituma zaidi ya dola milioni 1.3 kwa ujenzi wa vituo vya afya na kufadhili wahudumu wa afya kujitolea katika jamii eneo hilo. Tawi la Kenya la shirika la UNICEF lilitia sahihi mkataba na bunge la kaunti ya Pokot Magharibi linalolenga kuangazia haki za watoto, wanawake na watu walio na ulemavu ambao huathirika zaidi na changamoto za kiafya.
We are partnering with UNICEF in the county, and I want to report that UNICEF is doing quite a lot in West Pokot, especially in the Department of Health, because there are so many programs they are doing on issues of nutrition and issues of child and mother projects.
Working together with the DCS and the Ministry of Education, it has to be looked at more integrated way. How do we address the issue of teenage pregnancy, FGM and child marriage? Excellency Governor has already recognized the need to accelerate our action to address the issue of stunting and wasting, which is under 5 undernutrition among children, which is very high and that needed to be addressed at a much more faster and a greater speed.
Ujumbe wa shirika hilo humu nchini ikiongozwa na Shahnin Nilofa ulipongeza ushirikiano huu ukisema umefanikisha miradi ya shirika hilo. Gavana wa kaunti ya Pokot Magharibi Simon Kachapin alihusisha tatizo hilo la utapia mlo na ufukara na pia kiangazi, akisema miradi ya shirika hilo itaboresha maisha ya watoto katika eneo hilo.